Nisihubiri. Mungu anisaidie nisihubiri. Andika, usiposikia vema utakutana na madhara. Taka tuone madhara ya kutokusikia vyema. Adui wa kwanza nimesema ni sikio lako, linasikia nini? Wengi masikio yetu yanasikia kushindwa, mengi masikio yetu yanasikia kutokufanikiwa, masikio yetu yanasikia ugomvi, masikio yetu yanasikia kuachana, masikio yetu yanasikia kwa namna unavyosikia. Na watu wengi mambo yamegeuka kinyume kwa sababu ya sikio linasikia nini. Hata ndoa zinavunjika, zinakuwa hazina amani kwa sababu ya kiungo kimoja kinaitwa sikio linasikia nini. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somee Yeremia. Yeremia 9 mstari wa 19 nasemaje? Sikio lako ni adui wa maisha yako. Unasikia nini? Mungu anahitaji masikio yetu yasikie neno, tusisikie maneno. Unajua kuna utofauti kati ya neno, unaweza kaandika kwenye mabano kwamba utofauti kati ya neno na maneno. Maneno hayana baraka, maneno yana changamoto, maneno yana baraa, maneno yana umasikini, lakini neno la Mungu linapoingia ndani ya masikio yetu linakuja na utofauti wa maneno, linakuja limebeba fanaka, limebeba baraka, limebeba mafanikio, limebeba maongezeko.
Amen.
Ni kinyume cha maneno.
Amen.
Kwa hiyo lisikie sikio lako, lisikie neno la Mungu ambalo neno linapoingia ndani yako linakuwa lina mtazamo wa ubadilisho wa maisha yako, linabadilisha mfumo wa maisha.
Amen. Amen.
Lakini ukisikia maneno utabaki na umaskini. Ukisikia maneno hautojenga. Ukisikia maneno hautopiga hatua. Ukisikia maneno utasikia kukukatisha tamaa, utasikia kukuvunja moyo. Maneno yanavunja moyo, lakini neno la Bwana linakujenga.
Amina, amina.
Utakaposikia neno la Mungu ndipo utasikia kujengwa, utasikia kuinuliwa, utasikia kufanikiwa.
Amen.
Nini? Neno umelisikia, sio maneno. Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa adui wa maisha yako ni sikio.
Amina. Amen.
Sasa sijui utaenda kulikata leo. Unasikia nini? Soma kitabu cha Yeremia 9:19 nasemaje? Tunataka tuone madhara ya kutokusikia sawa sawa.
Nitasoma
Ndiyo.
Yeremia 9 mstari wa 19.
Peke yake.
Maana sauti ya maombolezo
Biblia inasema maana sauti ya maombolezo
imesikiwa toka Sayuni,
imesikiwa toka Sayuni,
jinsi tulivyotekwa,
namna tulivyotekwa
tulivyofadhaika sana,
na tulivyofadhaika wakati tumetekwa.
kwa sababu tumeiacha nchi,
Na hiyo ni kwa sababu tumetekwa na kufadhaika kwa sababu tuliacha nchi yetu,
kwa kuwa wameangusha makao yetu.
na kwa sababu hiyo walipoangusha makao yetu, ndio maana tulishindwa kuikabili ile nchi yetu, tulishindwa kuitunza ile nchi yetu, tulishindwa kuilinda ile nchi yetu. Soma, nataka uone madhara ndani ya hilo neno.
Nitarudia. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni,
Sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni,
jinsi tulivyotekwa
namna tulivyotekwa
na jinsi tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
na namna tulivyofadhaika kwa sababu tumeiacha nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Andika madhara ya kwanza. Utaiacha nchi yako, utaiacha nchi yako. Usiposikia vizuri, yamkini Mungu anakupa taarifa juu ya nchi yako, anakupa taarifa juu ya bahari unakokaa, anakupa taarifa, nataka kusikilizisha taarifa, lakini ukishindwa kusikia sawa sawa, utaiacha nchi yako. Utashangaa unaikimbia nyumba yako mwenyewe, utashangaa unaikimbia ndoa yako mwenyewe, utashangaa unakimbia pale unakoabudu mwenyewe, pasipo kujua sababu inayokupelekea uiache hiyo nyumba yako. Nini? Ulishindwa kusikia. Watu Wakashindwa kusikia sawasawa, maombolezo yakaingia ndani yao.